Kanisa la Mtakatifu Paulo Kisegese, Oktoba 8, 2021. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam, Baba Mheshimiwa sana Christian Temu OSB Abate wa Abasia Ndanda, Baba yetu mpendwa France na familia yako, masista wa mashirika, mwakilishi wa serikali ofisi ya mkuu wa wilaya yetu ya Mkuranga, Padre, halmashauri ya walei ya Kisegese cha Kisegese uliokusifu Yesu Kristo. Na kutukusanya mahali hapa leo. Pia tunawashukuru nyinyi nyote kwa heshima hii kubwa mliotupatia kwa kukubali kujumuika nasi hapa petu siku hii ya ufunguzi rasmi wa kanisa letu jipya. Tunasema asante kwenu nyote na tunawakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani. Historia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Kisegese ni mojawapo ya vigango vidogo katika parokia yetu ambavyo sisi huviita jumuiya kuu. Kipo chini ya usimamizi wa Mtakatifu Paulo Mtume na sherehe yake huadhimishwa tarehe 25 Januari, sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo. Jumuiya hii ilianza mwaka 2011 na waamini wapatao watano tu, ambao licha ya kuwa hawakuwa na utambuliko rasmi parokiani, walijikusanya ili kuwa wanasali. Walimchagua ndugu Sylvester Muhoja kuwa katekista na ndugu Christopher Mwamba kuwa mwenyekiti. Walikusanyika kila Dominika kusali katika nyumba waliopewa na ndugu Jumanne Mapande ambaye alikuwa ni mheshimiwa diwani wakati huo, ingawa hakuwa Mkristo. Mheshimiwa Diwani Mapande aliwapa waamini hao wa mwanzo nyumba yake kuwa sehemu ya kuabudia. Tunamshukuru na kumtakia heri. Mwezi Mei mwaka 2003 alifanikiwa kununua eneo la ukubwa wa ekari 3 na kupewa eka 1 halmashauri ya kijiji. Ndilo hili tulipo sasa, ambalo kwa sasa limeongezeka hadi tarehe 26 Mei 2013 walihamia rasmi hapa, wakawa wakisali chini ya mti walipokamilisha ujenzi wa kanisa la miti ambalo lilifunguliwa rasmi tarehe 26 Oktoba 2016 na Padre Deuris Rugemalira, paroko wa Kilimahewa wakati huo. Hadi 2015 Katekista Muhoja aliaga na kurudi kwao Kahama, Ndugu Pascal Kayanda kuwa katekista na ndiye anayehudumu katika nafasi hiyo hadi leo. Uinjilishaji na ukuaji wa jumuiya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, eneo la Kisegese limekuwa likipokea wahamiaji wengi toka maeneo ya bara kilimo na ufugaji, hivyo kufanya idadi ya Wakristo kuongezeka. Kwa maelekezo na msaada wa mapasta ya kutembelea watu katika makazi yao na kuwahimiza kumwongokea Kristo na wengine Mtakatifu Ana, Mtakatifu Matias, Mtakatifu Francisco wa Asizi na Mtakatifu Andrea Mtume, ambayo sasa kutokana na umbali inapata huduma ya Dominika bila padre. Hadi sasa katika jumuiya yetu kuu tunawaamini watu wazima 85 bila kuhesabu watoto na wakatekumeni wapatao 55. Ujenzi wa kanisa jipya la Mtakatifu Paulo. Mwasham Baba Askofu Mkuu, mwaka 2020 tulipata hisani toka kwa ndugu Franz, raia wa Ujerumani, ya kujengewa kanisa katika moja ya vigango vyetu. Mapadre wahudumu wa wakati huo, Padre Tito Rwegoshora paroko na Padre Charles Kayumba msaidizi ambaye amehamishwa baadaye, waliamua mradi huo uletwe hapa Kisegese kwa kuzingatia umbali toka parokiani, kasi ya ukuaji wa eneo hili na mchanganyiko wa kada za watu, kwa maono kuwa siku za usoni panaweza kuwa parokia na pia kitovu cha uinjilishaji wa maeneo haya. Msingi wa kanisa hii ulibarikiwa tarehe 25 Oktoba 2020 baada ya adhimisho la misa takatifu, na ujenzi uliendelea kwa kasi licha ya changamoto ya hali ya mvua. Kwa rehema zake Mungu, ujenzi umekamilika salama na leo hii tunalitumia kanisa letu rasmi likiwa limebarikiwa. Matarajio. Mwasham Baba Askofu Mkuu, tunatarajia kuendeleza kasi ya uinjilishaji, ufundishaji wa katekisimu na elimu ya Biblia na ujenzi wa vyama anuai vya kitume, ili ujenzi wa jengo uende pamoja na ujenzi wa roho na imani kati ya waamini. Tunatazamia pia kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji ili tuweze kujitegemea na kujiendeleza. Bado tunahitaji msaada mkubwa kwa sasa, na tunashukuru kwa hisani zote tupewazo nawe Baba pamoja na mfadhili wetu Fransi. Changamoto. Mwasham Baba Askofu Mkuu, tunazo changamoto nyingi kulingana na mahali jumuiya yetu iliko kiimani, idadi ya waumini, unyumba, hasa pale baadhi wanaporejea makwao, yaani bara, au wanapokwenda kulima katika maeneo mengine mbali na hapa. Pia baadhi ya familia zina mchanganyiko, kwa maana ya kwamba mzazi mmoja anaweza kuwa hataki kubatizwa wala kusali, japo anawaruhusu watoto kuja kanisani. Hii inatupa ugumu pale panapohitajika sakramenti, hasa ubatizo kwa watoto wadogo. Baadhi wengine wana mitara, hivyo kuwawekea kwazo katika kushiriki meza ya Ekaristi ya Bwana. Utuombe Baba katika sala zako, na ikikupendeza tunaomba utuongezee padre ili kasi ya kufikia kwa ajili ya misa, uinjilishaji na sakramenti iwe kubwa zaidi. Jamii tunazo changamoto za maisha kijijini. Tabu kubwa ni ubovu wa barabara, huduma ya afya na elimu. Sisi pamoja na wanakijiji wenzetu tunaomba serikali ituangalie kwa jicho pevu. Nawe Baba utuombee ili wadau mbalimbali watuunge mkono tuweze kuzivuka changamoto hizi. Shukrani. Tunamshukuru sana ndugu yetu Fransi na familia yake kwa kutufadhilia jengo hili zuri la kanisa.
Vifaa muhimu vya ibada, ofisi na choo, na pia kisima cha maji safi ya kunywa. Mungu autazame ukarimu wake na kumtunza. Tunakushukuru wewe Baba Askofu wetu kwa kuridhia sisi kunufaika na fadhila hii na pia kwa kutupenda hata ukaja kwenye kubariki na kufungua kanisa letu. Mungu akubariki sana Baba. Tunawashukuru mapadre wetu waliopo sasa na wale waliokwisha hamishwa kutoka hapa kwa huduma zao za kiroho na za kichungaji kwetu sisi. Tunawatakia ufanisi, baraka na rehema nyingi za Mungu. Tunawashukuru viongozi wa serikali ya kijiji na wa wilaya kwa ushirikiano wao. Mungu awabariki ili kwa mshikamano kati yetu tuweze kujenga kijiji chetu na taifa kwa ujumla. Nanyi ndugu wote mliojumuika nasi leo, wageni na wenyeji pia, kila mmoja apokee shukrani zetu. Tunawakaribisha tena Kisegese na tunawatakia safari njema ya kurudi nyumbani, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Makofi kwa risala jamani.